Wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba. Nimekuandalia vitu vizuri sana kutoka hapa kwenye showroom ya Kangui Traders Limited. Ni mfululizo tunaangalia vitu gani ukifika hapa Kangui kwenye showroom yao utajipatia vitu vizuri sana ambavyo vitabadilisha muonekano wa nyumba yako. Na leo tunaongelea kuhusiana na masinki. Masinki haya tutaongelea masinki ya kunawia mikono kwa upande wa jikoni ambako utaoshea vyombo, na mengine pia utatumia kunawa mikono kwenye upande wa dining, na pia tutaangalia masinki ya kufunga kwa ajili ya kwenye vyoo ambako pia yanapatikana hapa Kangui Traders Limited. Tuanze na masinki ambayo ni ya jikoni na utaweza kuyapata kwa namba 0715 88 86 70, 0759 19 54 32. Hizo ndio namba ambazo ukiwapigia Kangui Traders Limited unaweza ukapata bidhaa yoyote ile unayoitaka, ikiwa pamoja na vitanda, dining table, kama unahitaji makabati ya jikoni, makabati ya nguo, unahitaji bidhaa mbalimbali tutakazoziongelea katika kipindi cha leo, basi unaweza kuwasiliana nao kwa namba hizo, au ukatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Kangui TZ, au ukawatumia barua pepe kanguitraderslimited@gmail.com. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Tunaongelea kuhusiana na masinki.
Yeah.
Kwanza tuambie hapa Kangui mna masinki ya aina gani na mtazamaji anaweza kujipatia vitu gani vizuri kutoka hapa Kangui Traders Limited?
Hapa Kangui tuna masinki ya aina tofauti tofauti. Tuna masinki kwa ajili ya kitchen, jikoni. Kuna masinki ambayo ya dining, kuweka sehemu ya kulia chakula. Kuna masinki pia kunawia ya chooni.
Tuanze na masinki ya jikoni.
Masinki ya jikoni tunayo hapa yapo katika ubora mzuri kabisa kwa sababu ni sinki ambazo hazishiki kutu, ni stainless steel. Hazishiki kutu kabisa. Hakika ukiweka jikoni kwako basi utafurahia kwa sababu hutadumu nalo kwa muda mrefu bila kushika kutu. Ukilifuta tu basi linarudi katika hali yake nzuri.
Okay, tunaweza kuona labda ukatueleza aina na muonekano tukaliona.
Aina kuna hii hapa. Hii kama inavyoonekana, muonekano wake wa duara inategemea mwenyewe na mteja. Kuna wateja ambao jiko lake simple atapenda kutumia hii hapa. Iko vizuri kama hivi inavyoonekana. Na kuna hii hapa. Hii hapa ni ya sehemu mbili. Kwa hiyo mteja mwingine anapenda jiko lake aekee nanili sink kama hili hapa ambalo la sehemu mbili, anaweza akaushia vyombo na kanawia hapo jikoni.
Okay.
Na masinki yetu kama hivi unavyoona ni zito na yapo katika muonekano mzuri kabisa. Inatereza, haishiki kutu kama hivi inavyoonekana.
Okay. Na kwa upande wa masinki kumekuwa na tatizo kubwa sana la kusafisha. Pamoja na maji yetu ya chumvi, unaongelea vipi?
Sinki zetu hapa Kangui ni sinki ambazo kwa kweli zipo katika uimara mzuri sana, kiasi cha kwamba hautopata hiyo shida ya mpaka kuanza kufikiria kuisafisha ili isishike kutu.
Vipi kuhusiana na wale wanaotumia maji ya chumvi?
Kuhusiana na watu ambao wanatumia maji ya chumvi, hizi sinki zetu za jikoni ni sinki ambazo kwanza hazishiki madoa. Hata kama mafuta yatadondokea, basi ukifuta yanatoka, hayaeki doa kabisa. Kwa hiyo hata kama mtu anatumia maji ya chumvi haina shida kabisa kwenye haya masinki, kwa sababu haibaki na doa na inateleza kama hivyo inavyoonekana.
Kwa upande wa aina ya masinki ambayo mnayo ya ceramic, ni masinki ya aina gani?
Masinki tunayo ya kwa ajili ya chooni ya kunawia, na kuna sinki za chooni za choo ya kukaa na choo ya kuchuchumaa. Pia tuna za kunawia ambazo zipo katika shape tofauti tofauti. Kuna ambazo zipo round, kuna ambazo zipo square, kuna ambazo zipo kama liua hivi. Kwa hiyo zipo shape tofauti tofauti. Sasa mteja mwenyewe atapendekezwa nayo kwa sababu zote zipo vizuri na zipo katika shape nzuri. Shape zipo tofauti tofauti.
Vyoo mlivyo navyo hapa vya kuchuchumaa ni vyoo vya aina gani? Maana kuna vyoo Maybe wanasema kuna pit trap, kuna vyoo vya kawaida. Hebu waelezee watazamaji kama kuna aina tofauti ya vyoo ambavyo mlivyo navyo, na je, ni vile vikubwa au ni vile vyenye sahani ndogo?
Vyoo tulivyo navyo hapa kuna ambavyo vikubwa na kuna ambavyo vipo saizi ya kati. Kwa hiyo ni sio vile ambavyo vya kawaida na vina maua tofauti tofauti. Kuna nyingine vina mistari, unakuta hivi shepu yake kubwa ina mistari, na kuna nyingine kama vinakuwa na viduara duara. Kwa hiyo vipo tofauti tofauti na ni vikubwa, sio vidogodogo. Vipo vizuri kwa kweli.
Okay. Na vyoo vya kukalia?
Vyoo vya kukalia pia vipo tofauti tofauti. Kuna ambayo ndogo, kuna saizi ya kati na kubwa. Vyote vipo yani kwa utofauti wake. Kwa hiyo kuna nyingine unakuta saizi ndogo, mteja mwenyewe atavutiwa navyo, kuna nyingine zipo kubwa, kuna nyingine ipo duara na nyingine kitako chake kinakuwa kama cha square.
Hapa Kangui mna vyoo kwa ajili ya wanaume?
Tunacho kwa ajili ya wanaume na yenyewe ipo.
Okay. Na chenyewe kina design gani?
Chenyewe design yake kama kipo kama yai na kipo vizuri kabisa.
Okay. Na kuachilia mbali vyoo, vipi kuhusu mabathtub kwa ajili ya kuogea?
Bathtub pia tunayo. Tunayo ambayo ya saizi anaweza akatumia saizi ya mtu yoyote, yani yenye ukubwa wa kiasi. Pia bathtub zipo hapa Kangui na yenyewe ni Islamic.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hayo ndio mambo mazuri unayapata hapa Kangui Traders Limited, yanakujia katika ubora wa hali ya juu na ni vitu ambavyo vinaenda na wakati, ni vitu ambavyo vinaenda na wakati, na ukifika hapa basi unaweza ukajipatia bidhaa hizi za kisasa kabisa. Utapata vyoo vya kisasa kabisa vya kukalia, vya kuchuchumaa, lakini pia utajipatia masinki ambayo yana muonekano wa tofauti, yana muonekano na shepu mbalimbali, na kuna bathtub pia unaweza ukaifunga kwenye bafu lako ambayo ni ya kisasa kabisa na inapatikana hapa Kangui kwa gharama nafuu sana sana sana. Na masinki haya kwa ajili ya jikoni ambayo yanakujia katika ubora wa hali ya juu, yametengenezwa na chuma cha stainless steel. Ni chuma ambacho hakishiki kutu, hakiharibiki na maji ya chumvi na wala hakishiki madoa. Hayo ndio mambo mazuri unayapata hapa Kangui Traders Limited. Ni wewe tu kuwasiliana nao sasa kuweza kujipatia namba bidhaa hizi kwa namba zifuatazo: 0715 88 86 70 au 0759 19 54 32. Hayo ndio mambo mazuri yanapatikana hapa Kangui Traders Limited. Unaweza ukawatembelea pia kwenye ukurasa wao wa Instagram ukaandika Kangui TZ, au ukawatembelea kwenye ukawatumia barua pepe kanguitraderslimited@gmail.com, au ukaweza ukafika kwenye showroom yao iko hapa barabara ya Bagamoyo, kituo cha daladala kinaitwa Victoria na jengo linaitwa Victoria Place. Hapo ukifika ghorofa ya pili unakuwa umefika na unaweza ukajipatia bidhaa zao hizi nzuri kabisa na bora kwa ajili ya nyumba yako.